Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Leo Bwana amenipa neema nikaziongelee siri zilizojificha za shetani kukiharibu kizazi hiki. Siri mbalimbali au ajenda za siri za shetani kuharibu kizazi hiki. Mwana wa Mungu, hii ni huduma ya Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Ubarikiwe wewe unaendelea kuchangia huduma hii, unaendelea kuchangia kwa maombi yako, lakini pia kwa sadaka zako. Nikuombe kabisa, kama Bwana amesema na wewe, usisite kutoa sadaka yako, usisite kutoa michango yako kwa ajili ya ununuzi wa uwanja na ujengaji wa kanisa Kigoma. Kwa sasa tumehamishia nguvu Kigoma. Nataka tupate eneo kule Kigoma, uwanja na tujenge, kwa sababu washirika wanapatikana kule, lazima waabudu hapo Kigoma. Kwa hiyo tunapeleka kanisa takatifu Kigoma. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu popote pale ulipo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, ambao unawiwa uone kwamba huduma ya utakatifu inawafikia watu wengi zaidi, kwa sababu hichi kitu watu wamekosa. Leo watu wanaabudu majumbani kwa sababu hawana kwa kukimbilia. Kila wanakokwenda wanalia, kila mtu analia na kanisa, hakuna asiyelia na mifumo ya kanisa, wapo wengi wanalia. Sasa tunahitaji tuwe na sehemu ambao watu watakutana kumuomba Mungu hapo, kumtafuta Mungu hapo. Na hii ni ajenda ya Tanzania nzima, tuseme ni ajenda ya kila mkoa. Tukitoka mkoa wa Kigoma tunaenda mkoa mwingine, tunaenda mkoa mwingine. Na yeyote yule ambaye uko tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana nyakati za mwisho za kuamsha waliolala kutoka katika usingizini, kama maandiko yanavyosema, hivyo usema, amka usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa hiyo tunahitaji tuamshe waliolala, waamke katika usingizi, wafufuke katika wafu, na Kristo atawaangaza. Kama uko tayari, popote pale ulipo, unasema niko mkoa wa Dar es Salaam, niko Kigoma, niko Dodoma, niko wapi, twambie, tuko tayari. Kila eneo, kila mahali pawepo watu watakaomlilia Mungu, watakaomlingana Mungu katika eneo hilo. Maandiko yanasema, acha nikusomee. Yanasemaje? Sikiliza. Kazungukeni muone katika mji kama yuko mtu mmoja anaelia, anayemtafuta Bwana, nami sitauangamiza mji huo. Haleluya. Anasema okay. Anasemaje? Mstari Yeremia sura ya 5. Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Okay, Mungu anatafuta mtu mmoja apigaye mbio, anayepambana kutafuta uaminifu, anayepambana kumtafuta Mungu ili Bwana asipige mji huo. Acha nikwambie hivi, Mungu hatafuti makundi ya watu, makusanyiko yaliyojaa kwenye dini, kwenye madhehebu, ambao wamejengwa katika mifumo inawakusanisha na kuwatenga na Mungu. Makanisa mengi yanamwita Mungu shuka, Baba shuka leo tukuone. Hawezi shuka. Kwa nini hawezi shuka? Kwa sababu akishuka hata dakika moja ataangamiza kusanyiko kubwa, ataangamiza kusanyiko lote. Sikiliza, anamwambia Musa kwamba mimi nikiongozana na nyinyi kwa dakika moja nitawaua. Nitaua kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kwa hiyo nitamtuma malaika, ndiye ataongozana na nyinyi, akupeleke kule kwa Mhiti, Mkanaani, Mperizi, ukayamiliki yale mataifa ambayo niliwaahidi baba zako. Mimi sintaongozana na nyinyi, kwani nikiongozana na nyinyi nitakupiga katika njia, nitakuua. Kwani ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Ndio maana Mungu kwa hekima yake, kwa rehema zake na huruma zake hataki kuambatana na kizazi hiki. Kwa nini hataki kuambatana? Saizi anaambatana na mtu mmoja mmoja. Anaambatana. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja anapokubali kabisa kumlingana Bwana, anatumika. Na ndio maana utaangalia makanisa mengi wanapambana kuita uwepo. Wanaita uwepo bandia, wananena lugha bandia, liko satapopo lugha bandia. Kwa nini wananena lugha bandia? Kwa sababu Mungu hashuki. Hawezi shuka ili hali mmejiambatanisha na mifumo na vitu vya kidunia na uzuri wa kidunia. Atashukaje Mungu? Hawezi shuka.
Sababu akishuka anaona uovu katikati, akishuka atawaua. Sasa ili asiwaue, huenda mkatubu kesho, anawaacha, haoni. Biblia inasema katika Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema hivi, anasema maovu yetu yametufarakanisha na Mungu wetu, uso wake hataki kutuangalia. Kwa nini? Kwa sababu tuna dhambi. Dhambi zetu zimetutenga na uso wa Mungu. Yaani Mungu hataki kutuangalia kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa kupitia dhambi Mungu anauficha uso, hataki kumwangalia mwanadamu. Akimwangalia atamua, atampiga, atakufa. Kwa hiyo Mungu anaficha uso kwa huruma zake, ili yamkini utageuka. Sasa tuko katika huduma hii ya utakatifu ya kufikia Tanzania nzima. Wewe mwana wa Mungu, changia chochote ulicho nacho ambao unawiwa na umesema, Bwana amesema na wewe kwa bali ya kumtolea Bwana, ili makanisa ya utakatifu au maeneo ya maombi ambao watu wataomba Mungu katika mikoa yao, katika kila eneo, tujenge huko, watu wakutane, wamuombe Mungu, wamtafute Mungu. Kwa nini? Tumechoka na mifumo, tumechoka na ratiba za makanisa. Mtafika, mtasifu, mtaimba nyimbo, mtakaribisha wageni, mtasifu, watacheza kwaya, watacheza mastepu, wamevaa mavimini, wamevaa masuruali, wamevaa. Yaani tumechoka na hiyo mifumo. Kuna wana wa Mungu wako huko. Mungu anao watu wengi sana ambao anawaita kondoo ni nao, lakini wengine sio wa zizi hili. Inapasa nao ni waite, kisha watakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hiyo mwana wa Mungu ambaye Bwana amekujalia, amekupa fedha, amekupa mali, mtolee Bwana, mtolee Bwana, tufanye kazi ya Bwana. Sasa tupo Kigoma, tukitoka Kigoma kwa neema ya Mungu, sijui itakuwa wapi, itakuwa mkoa gani, ni kadi Bwana atakavyotujalia. Nashukuru Mungu, kuna mtumishi mmoja Simiyu akasema, Simiyu nako tunahitaji tufanye hicho kitu. Kwa hiyo tutatoka toka, tutaenda sehemu nyingine. Tunatamani kila eneo kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa sababu hii ni vision ya uamsho Tanzania nzima ambayo inatokea. Kwa hiyo na Bwana ametupa neema katika nchi yetu ya Tanzania, ametupa hiyo neema. Kwa hiyo wewe ulioko nje ya nchi, shiriki baraka hizi, shiriki, mtolee Mungu, mtolee Mungu, wewe mtolee tu, mtolee tu, utashangaa namna ambavyo Bwana anakufanikisha. Utashangaa, mtolee chochote ulicho nacho, toa. Mungu amekujalia una 50,000, 100,000, 10,000, 2,000, milioni 1, milioni 3, milioni 10, milioni 20, milioni 50, toa kwa ajili ya Bwana. Utaona nawe Bwana atakavyokufanikisha. Kwa sababu unapotoa unajenga nyumba ambayo watu watakapokuwa wanabubujika, machozi yanatoka, Mungu anakuangalia kwa sababu umejenga kitu cha kudumu. Watu watakapokuwa wanamuomba Mungu, watakapokuwa wanautafuta uso. Kwa hiyo Mungu anakutazama wewe. Kwa hiyo toa. Kuna namba tutaziweka hapo, namba za simu. Kama unataka kutuma kwa njia ya benki, utatupigia simu tukutumie namba ya benki. Tukutumie namba ya benki. Uko nje ya nchi unaweza ukatuma kupitia Western Union. Vyovyote vile ambavyo utaongozwa na Bwana. Karibu sana na Mungu akubariki. Acha niendelee na kipande kinachofuata. Mungu akupe wepesi wa kushiriki baraka hizi hapa Kigoma, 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 Kigoma.